Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, kawaida yetu ni kukuletea yale ambayo sehemu nyingine huwezi kuyapata. Tuna moja kati ya vijana ambao kiumri hata kwa kumtizama tu unaona ni mdogo sana, lakini amefanya mengi makubwa ambayo yawezekana dunia haijawahi ama haijashuhudia, hajapata nafasi ya kuionyesha dunia ni kitu gani anakifanya. Lakini binafsi sina hofu naye, moja kati ya vijana ambao wana vipaji sana, na huyu ndiye moja kati ya watu ambao anaweza katuthibitishia ule usemi wa kwamba Tanzania imebarikiwa vipaji vingi, vijana wengi na wenye uwezo mkubwa sana. Anaitwa nani? Ni mwenyeji wa wapi? Kwa nini tumekutana naye leo? Yote hayo ambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, tutapiga story na huyu jamaa hapa, tutamfahamu yeye anaitwa nani, anafanya nini na kwa nini tumekutana naye leo. Brother, mambo vipi mzee?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Moja kati ya kitu ambacho binafsi naamini huwa hakikosekani kwa vijana ni vibe, ni nguvu na uwezo wa kujiamini. Wewe mbona umepoa sana mzee?
Ah, sijapoa.
Hujapoa au sio?
Yeah.
Aisee, kama kweli hujapoa, hebu tuambie, mtazamaji wangu anaweza akawa na shauku ya kujua huyu jamaa anaitwa nani?
Naitwa Salum Jongo.
Salum Jongo.
Mm.
Salum Jongo, wewe ni mwenyeji wa wapi mzee baba?
Nakaa Mbagala huko Sabasaba Machinjioni kwa kunipata.
Okay. Sawa, huku unakaa ndo ulikozaliwa au wazee walihamia tu huku?
Nilipozaliwa of course kote. Nimezaliwa kabisa.
Akoe mtoto wa town.
Yeah.
Changanyikeni. Mbagala.
Yeah.
Mbagala mnasifiwa sana kwa baadhi ya tabia nyingi sana ambazo zingine ni nzuri, ushirikiano na umoja, maisha yetu ya Uswahilini. Lakini kingine nyie wazee wa roba sana.
Hamna. No. Sometime tu inatokeaga tu watu. Sema vijana tu wa mtaani wenyewe wameichanganya na makundi mbalimbali, lakini Mbagala challenge hamna sana.
Au sio?
Hamna sana mambo hayo.
Ah, lakini pale nimekukuta nayo na wana kibao, nyie ni salama ile
Ah, salama, si ndio tumekaa kikundi yani kutoana mawazo.
au sio?
Yeah.
Pale mkiwa mmejikusanya kama vile vitu gani huwa mnavifanya sana, kwa mfano pale nilipowakuta?
Ah, pale wengine wanaenda pale kujifurahisha.
Okay.
Wanaenda kujifurahisha ndio kama hivyo, kutoana mawazo mbalimbali inayowasibu katika mazingira yao kiujumla.
Lakini wengine pale ni vijana wadogo sana. Kuna shule ipo pale au ndo washapiga chini shule?
Ah, hey, sijajua
Mnajuana lakini.
kwa sababu wengine washaona yani shule yani basi, na kwa sababu kila mtu anapitia nyakati ngumu duniani hapa. Kwa mtu mwingine anaweza akawa nauli shida. Ndio maana watu wengi, ndio maana vijana wengi wameibuteka mtaani hapa. Yeah.
Kwa inafikia hatua mtu anaweza kawa na maisha tight mpaka anakosa 200 ya kumfikisha shule.
Yeah. Of course.
Sio kisha kuonja mioshi ile na baadhi ya maji yale ambayo ukinywa na kuchangamsha ndo amefanya shule, shule basi tena.
Hamna. Wengine tu mazingira magumu ya wazazi.
Okay.
Mm.
Sawa sawa. Anyway, nilikuwa nazungumza na bwana Said kama sikosei na Salum, okay, sorry. Kufahamu maisha yake ya huku lakini imekuwaje. Kama alivyokueleza nipo Mbagala ambako ndiko tumekuja kukutana naye. Sasa huyu mwamba bwana, katika crew niliyowakuta wapo wengi sana na kuna kitu ambacho anakifanya, yawezekana vijana wengi sana wanakifanya katika mitaa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Nikuulize bwana Salum, mkikutana pa kama pale, wewe burudani yako kubwa ni nini?
Ah, burudani yangu kubwa ni kudansi.
Kudance.
Yeah.
Kwa hiyo muziki ndo issue yako kubwa.
Yeah.
Na mara nyingi huwa mna dance maeneo gani au una dance kwa sababu ni kitu unachokipenda?
Ah, mara nyingi tuna dance huku wapi? Kijichi.
Kijishi.
Yeah.
Kuna nini?
Ndio kuna kundi letu kule tuna dance.
Kwa ni group kabisa.
Yeah.
Okay. Na kwenye muziki sasa wewe nani anayekuvutia zaidi, aliyekushawishi mpaka una da, ngoja pia ngoja nianze kudance tu?
Ah, wapo wengi na wananivutia. Lakini msanii wangu tu mmoja kwa sababu Chino anafanya challenge ninayofanya mimi, kwa hiyo ndo maana ananivutia sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hapo wakikutajia Chino ndo kila kitu.
Yeah.
Umeanza kumfuatilia Chino lini na umejifunza nini kutoka kwake?
Ah, nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo Chino mtoto wa Tandale. Kwa hiyo lazima na sisi tujifunze sana. Mimi nimejifunza sana kutokana na Chino. Chino ana kipaji kikubwa sana. Ndio maana Hata mimi mwenyewe nilivyokuwa namwangalia TikTok, YouTube, challenge zake anazopiga. Inaonekana na mimi na kipaji fulani. Kwa hiyo na mimi nikiwa ninavyozipiga naona mimi najua. Kwa hiyo yani nampenda sana Chino kwa sababu ananigea mimi challenge kubwa.
Okay.
Yeah.
Wewe mwenyewe unajiona unajua. Kuna mtu yote alishawahi kwambia unajua au ndo wale ambao tunajiamini wenyewe lakini mkiwekewa biti hapa tena manyoya?
I'm not sema kila mtu yani anajua anavyojua yeye yani. Sema mimi najikubali najua kwa sababu nafanya mazoezi. Nyimbo zote nafanya mazoezi, nafanya kule mazoezi na ndugu zangu na dansa wetu, nafanya nyimbo kibao. Kwa hiyo yani na jamii tunajua.
Okay.
Yeah.
Katika vitu ambavyo ilikuwa ni changamoto kwa vijana wengi ni kuwaaminisha wazazi kutoka kwenye kitu wanachokifanya. Kwako ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani? Je, wazazi waliruhusu wewe kuendelea kufanya unachokifanya? Na je, shule vipi? Unaendelea au unayo ulishapiga chini kudensi ukaona ni ndo njia rahisi zaidi?
Shule inaendelea.
Okay.
Yeah. Na wazazi wameruhusu kwamba niendelee na kipaji changu, lakini nisibezi sana na hiki kipaji kwa sababu elimu ndio muhimu sana duniani. Yeah.
Kwako shule inapigwa kama kawa.
Shule kwa kawaida.
Safi, yaliyomo yamo.
Yamo.
Likizo hii pepe inasemaje matokeo?
Pepa tumefanya vizuri, nashukuru alhamdulillah. Wapo wengine hawajafanya vizuri.
Wewe sasa.
Mimi nimefanya vizuri.
Kuna anayekubali madhaifu yake. Anyway, Chino ni moja kati ya watu ambao wanakuvutia sana, lakini aliingia kwenye matatizo makubwa kidogo kati yake yeye pamoja na bosi wake, though mambo yameisha, walirushiana maneno kidogo, mambo ambayo wengi hayakuwa poa na Marioo by the way. Wewe kama dancer unadhani kuwa na beefs kati ya wasanii kuna tija yoyote au kuna namna ambayo ni kama inawabania ninyi wengine kujulikana zaidi?
Sijazani. Lakini mimi sijazani kwa sababu sijafuatilia sana mabishano yao. Of course.
Kipi kifanyike sasa? Tumeanza kushuhudia kwa mfano hata nyinyi wenyewe pale nikuuliza, oh, Mondi na Harmonize nani mkali, mnajijua, si ndio? Ehe, unadhani kipi kifanyike ili kuyaondoa haya?
Issue ni yani ni upendo tu ndani yake na kupendana na warudiane yani. Of course. Yani kwamba waseke chuki sana moyoni. Yani wabezi sana ni kwa sababu mtu na bosi wake. Kwa pale na kama inavyotakiwa ni mtu yani hataki sana kubezi kupigana kwa sababu kupigana nayo yani haileti maana sahihi. Of course.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Anyway, as a dancer, unadhani ni msanii gani ambaye akikiwasha akiwa pamoja na Chino kwenye collab moja anaweza akaua zaidi?
Jaiva, Jaiva.
Eh?
Jaiva, Jaiva.
Unaona anaua zaidi.
Yeah, anaua sana.
Okay, mwingine?
Konde.
Konde.
Yeah.
Okay. Kwa Konde unahisi wataua sana kwa sababu gani? Unahisi Jaiva tumeshashuhudia, ameshafanya naye ngoma na zimeshaenda by the way. Kwa Harmonize, unadhani ni kitu gani special zaidi ambacho anaweza kakiongeza kwa Chino ama Chino anaweza kakiongeza kwa Harmonize?
Issue yani ni wenyewe watavyojiwekea mazingira yao kukuza mziki yani unavyoendelea, kama ile goma letu walilotolea
Vipi?
ili nini ili Disconnect, yeah.
Disconnect.
Kama sisi madansa tumefurahi sana kwa sababu ile yani ni kitu yani special kabisa.
Disconnect.
Yeah, yani wametoa ni kitu quality kabisa. Kwa madansi tumefurahi sana na tushaifanyia mazoezi. Haina shida hapo.
Kwa nikihudhuria kwenu Disconnect bado ni wa moto.
Yeah. Nyimbo yote inachezwa.
Lakini anasema Disconnect haioni ndani, ukiweka Koma Sava nasikia Disconnect haigusi mzee.
Of course. Sema zote yani nyimbo zime challenge zote yani nzuri.
Okay.
Haina shida kwa.
Ipi sasa ambayo mmeishi nayo sana?
Hapo kwa Masava kidogo.
Imeenda
Yani imeenda sana kwa sababu nao tumefanyia challenge kwa sababu wao ndio wa kwanza kutoka kwa Masava, tumeicheza sana, tumecheza Sava.
Maneno mawili matatu kwa watu wanaokutazama leo, na kipi cha kuambia vijana wenzio, lakini pia zungumza na wazazi ambao yawezekana kuna watoto ambao hawajawaruhusu kufanya unachokifanya wewe. Zungumza nao hapo.
Kwa wenzangu, vijana wenzangu, watoto wenzangu na washauri
Kwani mtoto?
kijana,
Sema bado mtoto, ehe, washauri.
na washauri yani wazazi watusapoti kwa hivi vipaji zetu, maana bila kipaji huwezi kutoboa. Na vipaji ndio vinakuza sana, na wazazi tujitahidi kwa sapoti watoto wetu na vipaji vyetu, kama vipaji mbalimbali, mpira, kuchora, kuigiza. Kwa hiyo naomba wazazi wasapoti watoto na wajomba zao, familia zao kibao tu. Na vijana wengine msichoke yani kutafuta yani challenge unayo wewe, kwa sababu challenge zipo kibao duniani. Ukijibuteka mwenyewe ndio hivyo, unakuwa tu umekaa tu. Kwa hiyo issue unatakiwa ujitathmini mwenyewe kipaji chako ni kipi. Na imani yani kila mtu, hamna mtu asiokuwa na kipaji duniani. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji moyoni na kila mtu anajua kipaji chake kipo moyoni. Of course.
Okay. Na ukipata nafasi ya kuonana na Harmonize ama Chino, kipi utamweleza?
Nafasi nitaupata mimi kukutana na Harmonize, kwamba mimi nitamwambia tu aniskoti na mambo niliyokuwa nayo na anikuzishe kipaji changu na mziki kiujumla, no, unao ndo utaniskoti na dansa anikuzishe yani kipaji changu yani kiujumla.
Au sio? Anyway, anaitwa Sheikh nani pale mzee?
Salum Jongo.
Sheikh Salum Jongo bwana. Nimepiga naye story mingi mingi. Kipi unadhani sijamuuliza na natamani kumuuliza, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.